صلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na ahali zake na maswahaba zake pamoja na wafuasi wake, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake ametukusanya katika hii moja ya nyumba zake tukufu, na ametukusanya kwa madhumuni yale yale ya kudarasishana na kukumbushana kitabu chetu kitukufu kwa yaliyokuwa na wajibu kwetu kuyatekeleza na yale yaliyokuwa na wajibu kwetu kuyaepuka. Hivyo tunastahiki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Darasa letu la jana kwa sehemu kubwa lilikuwa linawazungumza wanafiki, na tulisema wanafiki nguzo zao kubwa wanazozitegemea katika kufanikisha unafiki wao ni mambo matatu. Jambo la kwanza, ufasaha wa kupanga maneno wanapozungumza. Tukasema Mwenyezi Mungu amewasifu katika hilo akisema, wa in yaqulu tasmaa liqaulihim. Lakini nguzo yao ya pili, hawaoni tabu kutumia kiapo cha aina yoyote ile ili wapate kufanikisha kuaminiwa kwao. Allah akawasifu katika hilo akasema, ittakhadhu aimanahum junnatan, wamefanya viapo vyao kuwa ndio ngome ya kuwafanya wasijulikane kuwa wao ni wanafiki. Lakini tulisema pia ngome yao ya tatu ni kwamba wana uwezo wa kutetea yale waliyoyasema, hata kama ilikuja ikadhihirika na kuonekana kwamba neno lile wamelisema, lakini wana uwezo wa kulitetea. Kwa hivyo maneno haya matatu au nguzo hizi tatu ndiyo nguzo ambazo zinawabeba wanafiki na kuwawezesha wanafiki wakaweza kudumu katika unafiki bila ya kuwajua sisi, lau kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafedhehi. Lakini kwa nini watu wanafanya unafiki? Kwa nini watu wawe wanafiki wafike kuapa? Kwa nini wawe wanafiki waseme uongo? Katika Suratu Nisai tumeipita kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, Katika kuapa kwao viapo vya uongo, katika kuzungumza kwao maneno ya uongo, katika kujipamba kwao mapambo yasiyowahusu. Iko hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama inasema, ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, mtu atakayekuwa na mateso makali siku ya Kiyama, man ni yule mtu ambaye kana thaubahu, zimekuwa nguo zake mbili, thiyaba ahli ljanna, ni nguo za watu wa peponi au nguo za waumini, lakini wa afaluhu, vitendo vyake, afali ahli nnari, ni vitendo vya watu wa motoni. Wako watu hao, thiyabuhum, nguo zao ukiziona unaamini kabisa nguo hizi wanavaa Waislamu, nguo hizi ni tabia yao Waislamu. Lakini ukija ukafunuliwa panzia ukayajua matendo yake, unasema subhanallah. Kwa hivyo watu hawa Mtume anawazungumza ashaddu nnasi adhaban, kuichukua kanzu ukakichukua kikoi ukaichukua kofia ukaichukua fulana nyeupe alafu kwenda kuchezea msewe, si mahala pake. Ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, watu watakaokuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, man kana thaubahu thiyaba al-abrar, ni yule mtu ambaye nguo zake anazovaa ni nguo za watu wema. Kumkuta mwana FA amejifunika kishungi anajojifunika mufti, alafu anarikodia mziki. Watu hao Mwenyezi Mungu hataki kuchezewa. Ziko nguo ziwabague, zijulikane hizi ni nguo za watu wema. Kwa hivyo ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama man kana thaubahu thiyaba alabrar, nguo wanazovaa watu wema, lakini wa afaluhu, vitendo vyake, afala aljabbarina, vitendo vya watu waovu. Huwezi kuchukua kanzu, kofia ya mkono, alafu ukenda ukachezea ngoma. Hiyo sio mahala pake. Tumesuniwa siku ya Ijumaa hasa tuvae kanzu nyeupe, tuvae nguo nyeupe. Wewe unachukua nguo na kwenda kuchezea msewe. Mwenyezi Mungu hafurahi. Na Mtume sallama anasema annahum ashaddu adhabillahi yaumal qiyama. Wakati mwingine kama hukuyaweka wazi haya, watu wanafanya kwa sababu hawajui. Kwa hivyo wawekewe wazi wanaochukua nguo hizi za heshima wakenda wakachezea magoma, wakidhani kwamba kama wanajaribu kuudhalilisha Uislamu, wanadhalilika wao. Wanafiki wanapoulizwa na wanafiki wenzi wao, mboni munawapa maelezo wale waumini kwamba dini yao ni dini ya haki? Wanasema inna ma'akum, sisi kiuhalisia tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahziuna, tunachokifanya sisi kujifunika hivi vishari, tunachokifanya sisi katika kuvaa vikoi na fulana nyeupe na kofia ya mkono, nahnu mustahziuna, tunawafanyia shere tu. Mungu anasema Allahu yastahziu bihim, Mungu atapa shere zao, wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Hivi sasa Mungu anawapa muda waache wayoyome, lakini nguo za abrar zibakie kuwa za abrar, Na nguo za mafujar wabaki nazo mafujar. Haiwezekani mtu anayeswali swala tano akate panki, manywele yawe huko au manywele kayatia katika pakacha, alafu anakuja kuswali humu. Hiyo janaba utaikoga vipi? Yale ni matendo ya watu wahuni. Wewe unataka uwe pande mbili, upande mmoja uwe mfuasi wa Bob Marley, upande mmoja uwe mfuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume hataki wafuasi kama hao. Chagua moja, unamtaka Mtume, unamtaka Bob Marley, unamtaka Mtume, unamtaka Michael yule Jackson. Chagua moja, lakini usijifanye kuvaa ngozi ya kondoo, kumbe wewe chui usiofaa. Basi mahadithi ya Mtume inasema hivyo, ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, atakayepata adhabu kali mbele za Mungu siku ya Kiyama, man ni mtu ambaye kana thaubahu, zimekuwa nguo zake mbili, thiyaba al-abrar, anavaa nguo za watu wema, lakini wa a'maluhu, matendo yake, a'mala aljabbarina, matendo wanayoyafanya watu waovu. Sasa kwa nini wanafanya hivyo? Wao wenyewe wanapotumia uongo, wanapotumia viapo vya uongo, wanapotetea uongo wao kwa kuficha unafiki wao. Katika surati Nisai Allah anatuambia sababu kubwa, yastakhfuna minan nasi, wanafiki wanawaogopa zaidi watu. Yastakhfuna minan nasi, wanawaogopa watu. Wala yastakhfuna min Allah, hawamuogopi Allah anayestahiki kuabudiwa. Na lau hushui, unyenyekevu tunaooneshana baina yetu, ingelikuwa khushui hizi na unyenyekevu huu ndio tunamuonyesha Allah tabaraka wa taala, tungelikuwa tuko mbali sana. Lakini khushui zetu, unyenyekevu zetu, amamana, mbele yetu tu sisi wenyewe, bainana, kati yetu tu sisi wenyewe. Lakini mtu akiwa yuko faragha, unaweza ukashangaa, huyu ndiyo yule Shahrani. Yastakhfuna minan nasi, uchamungu huo unaoonyeshwa na wanafiki, mavazi hayo yanayoonyeshwa na wanafiki, viapo hivyo vinapoapwa na wanafiki, kwa sababu gani? Yastakhfuna minan nasi, wanawaogopa zaidi watu, wanajificha. Wala yastakhfuna min Allah, lakini hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Wa huwa maahum, ili hali Mungu ndio anakuwa yuko pamoja nao zaidi kuliko wanavyokuwa pamoja na binadamu wenzi wao. Tumekusanyika hapa, labda baada ya saa 1 kila mtu ataelekea kwake. Utakalolifanya silijui, nitakalolifanya silijui, lakini mahala popote utakapokuwepo Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye. Angalia udhaifu wa mwanadamu, anawaogopa watu ambao anaweza akaingia katika sehemu akajificha wasimuone. Hamuogopi Mwenyezi Mungu ambaye hata akizama ndani ya shimo Mungu anamuona huko aliko. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum, ili hali Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao. Idh yubayituna ma la yardha min alqauli, wakati hawa wanafiki huwa wanasema maneno wakati wa usiku wanakapokuwa siri, wanapanga mikakati yao wakati wa usiku, wanafanya mambo yao wakati wa usiku, mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii.
Hii dunia usiku inapita mambo makubwa. Wanaopanga kupiga watu wakati huo, wanaopiga mipango ya kuiba wakati huo, wanaotaka kwenda kuroga wakati huo, wazinifu wanakwenda wakati huo, wakati wa usiku. Idh yubayituna ma la yarda minal qawli, wakati ambapo wanapofanya mambo wakati wa usiku, iwe maneno iwe matendo ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Kwa hivyo hao ndio tulikuwa somo letu la jana, wanafiki. Aya zetu tuliendelea nazo, tukasimama katika aya ambayo Subhana anatuambia hal yandhuruna, wanacho kingoja. Hal yandhuruna, wanacho kingojea, illa isipokuwa an yaatiyahumullahu, wanangoja wajiliwe na Allah tabaraka wa taala. Hal yandhuruna, tulisema hal kwa maana ya ma yandhuruna, hawana wanachokingoja wale wote wanaokwenda kinyume na amri za Allah, illa an yaatiyahumullah, wanachokingoja ni kujiliwa na Mwenyezi Mungu Subhana, fi dhulalin minal ghamami, katika kiza cha mawingu, katika jivuli la mawingu. Hapa tutaeleza namna yake wanawazuoni walivyopita. Fi dhulalin minal ghamami, ashuke Allah subhanahu wa ta'ala, awajie Allah subhanahu wa ta'ala katika jivuli minal ghamami, kutokana na mawingu. Wal malaikatu, na wakati huo watashuka pia malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya hisabu na hukumu. Wa qudhiya al-amru, na hapo ndipo patakapoamuliwa maamuzi ya viumbe kupewa maeneo yao peponi au motoni. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo ya viumbe wote. Mfasiri anatuambia ma yandhuruna, hawana wanachokingoja. Ai ma yandhuruna shay'an, hawana wangojacho, illa an yaatiyahumullahu, illa an yaatiyahumullahu, isipokuwa kuajilia Allah yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, lifasli alqadai, kwa ajili ya maamuzi, baina alkhalaiqi, baina ya viumbe, baina ya viumbe. Dhahaba alimamu, wale walio na sherhe kuna namba moja. Dhahaba alimamu alfakhru, amekwenda Imamu Fakhru Razi ila anna maana qaulihi, kwamba maana ya kauli yake Mwenyezi Mungu an yaatiyahumullahu, Mungu atawajilia, an yaatiyahum amruhum, itawajia amri ya Mungu, wa baasuhu, zitawajia nguvu zake. Fahuwa, kwa hivyo neno hili an yaatiyahumullahu ala hadhfi mudhafin, pameondoshwa mudhafu, mithlu qaulihi, mfano wa kauli yake nyingine Allah inayosema wasalil qarya, uulize mji, wakati mji hauwezi kujibu. Maana yake wasal ahla alqarya, waulize watu wa mji. Anatafsiri hivyo Imamu Fakhru Razi.
Wa huwa majazun, na hiyo ni majazi mashuhur, tena ni majazi mashuhur. Yuqalu, husemwa dharaba al-amiru fulanan, kiongozi wa nchi amempiga fulani, husemwa hivyo. Dharaba al-amiru fulanan, kiongozi wa nchi amempiga fulani. Wasalabahu, na amerubu. Wa aatahu, amempa kitu fulani. Lakini walmuradu, makusudio ya kusema kiongozi kampiga fulani, annahu amara bidhalika, ameamrisha, kwa kuwa amri ni yake, kama amepiga yeye. Wastadalla Fakhru Razi, akachukua dalili ala sihhati hadha taawili, juu ya kuswihi kwa taawili hii. Sio Mungu atakuja, eh? Ndio anachokikataa Fakhru Razi hapo, sio Mungu atakuja katika mawingu. Kwa hivyo yeye ameleta taawili, na taawili hii anaiawili kupitia aya nyingine ya Mwenyezi Mungu inayosema hal yandhuruna, hawana wanachongoja, illa antaatiyahumul malaikatu, kuwajilia wa malaika, au yaatia amru rabbika, katika neno au yaatia amru rabbika, au kuwajilia amri ya Mola wako. Kwa hivyo aliposema ma yandhuruna illa an yaatiyahumullah, Fakhru Razi na wengine muawilina wanasema an yaatiyahum amrullah, kuwajilia amri ya Mwenyezi Mungu. Wanawazuoni wengine wakiwemo masalaf wanasema tafsiri ije kama ilivyokuja, an yaatiyahumullahu, wanachosubiri ni wajilie na Mwenyezi Mungu, awajilie Mwenyezi Mungu fi dhulalin, katika jivuli, minal ghamami, kutokana na mawingu, wal malaika, na kuja malaika. Ay ma yandhuruna shay'an illa an ya'tiyahumullahu yawma alqiyama lifasli alqada'i baina alkhalaiqi. Anakuja vipi? Penye mashaka, haithu tashaqqaqu au tanshaqu samau, mbingu zitapasuka. Wayanzilu aljabbaru azza wa jalla, atashuka Mwenyezi Mungu jalla jalalu, fi dhulalin minal ghamami, katika jivuli la mawingu. Wa hamalatul arshi, na wale wabebaji wa arshi, wal malaikatu, pamoja na malaika wengine, alladhina la ya'lamu kathratahum, malaika ambao hakuna anayejua uwingi wao, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Walahum, na malaika wakati wanashuka, zajlun, watakuwa na lile zogo vumo, mina tasbihi, la kumsabihi Mwenyezi Mungu. Yakuluna, watakuwa wakisema subhana dhil maliki wal malakuti, subhana dhil maliki wal malakuti, ametakasika Bwana mwenye ufalme wa ardhini na ufalme wa mbinguni. Malakuti ufalme wa mbinguni, jabaruti ufalme wa mbinguni, inakuwa hivyo. Wal malakuti, subhana dhil izzati wal jabaruti, subhana alhayy alladhi la yamuti, subhana alladhi yumitu alkhalaiqa wala yamutu, yeye anawafisha walio hai, Yeye hafi. Subhana subuhu qudusu rabbul malaikati waruh. Maneno haya ndiyo watakayokuwa wakiyasema malaika wakati Allahu rabbuna yanzilu lifasli lqadai. Anashukaje Mwenyezi Mungu? Si kazi yako, sawa eh? Laisa kamithlihi shay'un. Ukiulizwa anashukaje, ile kusema kwamba haijulikani kama alivyokuwa hajulikani mwenyewe Allah, na kushuka kwake vile vile hakujulikani wala hakuletwi sura. Sasa wale wanawazuoni wengine ndio wakasema kullu nafsin auhama tashbiha faawilhu, aya yoyote, hadithi yoyote inayoweza kutuhumisha kama ilivyo itatuhumisha mfanano na Allah subhanahu wa ta'ala, faawilhu, ipe tafsiri ya taawili. Ukizungumza yadullahi kama italeta matatizo na watu kutaka kuingia katika mfanano mkono wa Mwenyezi Mungu, mkono wa Mungu uko wapi? Na Mungu hana kulia wala kushoto. Sasa ikiwa italeta tatizo, faawilhu, baada ya mkono wa Mungu utasema nguvu za Mungu, yadullahi fauka aidihim, fadhila au baraka za Mwenyezi Mungu ziko juu ya mikono yao viumbe. Unasema kama hivyo. Ukisema Allah Mwenyezi Mungu anaona, basi uishie Mwenyezi Mungu anaona. Namna gani anaona? Anajua Allah tabaraka wa taala. Tuko pamoja? Wa qudhiya al-amru, hapo patahukumiwa jambo. Wa qudhiya al-amru, patahukumiwa jambo hapo baada ya viumbe kukusanywa. Wa ila Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, jalla jalalu, turjaul umur, mambo yetu yote na sisi wenyewe tutarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja maneno kama haya avute ufahamu wake, mwisho wa kuzingatia, narudije kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Yuko kiongozi mmoja walimtania watu wakamwambia, shemeji unatuachaje? Umefahamu eh? Alikuwa na shemeji yao kiutani, maana walikuwa na dada yao kaolewa naye, sasa anastafu, anaulizwa na shemegi zake, unatuachaje? Na wewe kaa ujiulize, narudije? Wa ila Allahi turjaul umur. Hili halina wasiwasi wala shaka kwamba sisi sote tutarejeshwa kwa Allah, lakini la kukaa mimi na wewe, la kutafakari mimi na wewe, narudi vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Hilo ndio la kukaa. Poteza muda wako na akili zako upate wakati wa kujiuliza neno hili, narudije? Wa ila Allahi turjaul umur. Na huko kuna aya twaisoma mara nyingi, wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, maisha yenu yote lakini iogopeni siku ya kurejeshwa kwa Allah. Unaondokaje? Tayib, katika Suratul Furqan Subhanahu wa Ta'ala anasema akielezea namna atakavyoibomoa dunia, wa yauma tashaqqaqu samau bilghamami. Muhammadi, ikumbuke, uwakumbushe ummati wako wawe na maandalizi, maandalizi ya kweli kweli kuhusiana na uzito utakaotokea katika siku ambayo Tashaqqaqu samau, mbingu zenyewe kwa wenyewe zitapasuka kwa uzito wa siku hiyo. Hapatachukuliwa nyundo kwenda kuvunjwa, lakini tashaqqaqu, zenyewe zitapasuka kwa uzito wa siku hiyo. Bilghamami, kutokana na msuguano wake na mawingu. Wanuzila almalaikatu, malaika si waka ardhini, siku hiyo watateremshwa malaika tanzila, uteremsho wa nidhamu na utaratibu maalum. Allah anasema almulku yaumaidhin alhaqu lirrahman, ufalme wa kweli na wa haki siku hiyo ni wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Wa kana yauman, na hiyo imekuwa siku ala alkafirina, kwa makafiri walioacha maandalizi yake, asira, hiyo siku ni nzito sana. Wa kana yauman ala alkafirina asira. Ukija katika mafuhumu mukhalafa, kama imefahamika kwa makafiri ni siku nzito, kwa waumini je? Ni siku nyepesi. Kwa hivyo wewe iangalie imani yako, angalia mahusiano yako na Allah, angalia mahusiano yako na dini yako, unamshikaje mtume wako? Siku hii kama utakuwa na mafungamano mazuri na Allah, itakuwa kwako wewe yauman yasira, ni siku nyepesi sana sana kabisa, sana kabisa. Lakini ala alkafirina, kwa upande wa makafiri, asira, hii ni siku nzito. Siku hii nzito ndiyo yauma yaadhu dhalimu ala yadaihi, kafiri na dhalim atatafuna ncha zake za vidole. Yakulu ya laitani, atalalamika ajute na tamani, ya laitani ittakhadhtu maa rasuli sabila, wakati nikiwa duniani ningelimfanya Bwana Mtume ndiyo njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu salama, kwa sababu Bwana Mtume ndiyo njia ya kufika sisi kwa Bwana Mtume, ndio wasila wetu, ndio kiunganishi chetu. Huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu salama bila ya kuwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndivyo tulivyoambiwa, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kuweni nyuma yangu, yuhibbukumullah, ndiyo Mwenyezi Mungu atawapenda. Kwa hivyo Bwana Mtume ndiyo daraja la kwenda kwa Allah, ndiyo wasila ya kwenda kwa Allah, ndiyo tarika ya kwenda kwa Allah. Kama unataka kwenda kwa Allah ufike salama, Bwana Mtume ndiyo barabara yako, si mwingine. Hakuna mwingine, hapatikani na hatopatikana wa kukufikisha salama kwa Mwenyezi Mungu ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallama peke yake. Tayib, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, aendelee kulalama, ya wailata laitani, nimeangamia, nimeangamia, laitani natamani, lam attakhidh fulanan khalila, nisingelimfanya rafiki fulani. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, huyu ndiyo aliyenitoa katika dini ya Mwenyezi Mungu baada ya dini ya Mungu kunijia Mtume, Qur'ani na kadhalika. Kwa hivyo kama tunavyosema mara zote, laitani haitosaidia, laitani haitosaidia. Majuto yako ukishakufa Hayatosaidia. Swali kabisa, funga kabisa, toa sadaka kabisa, lete istighfari kabisa. Ukisha kufunika macho, huko sio mahala kwa kufanya amali, huko ni mahala kwa kufanya matumizi. Wenzetu walio na neema hapa duniani huwa wanafanya kazi kwa mkataba, labda anaingia katika ajira na miaka 25, anaambiwa utastafu miaka 60, labda baada ya miaka 60 huyu hafanyi kazi tena, yale mafao yake yanaweza kumlinda na kumwendesha mpaka kuondoka kwake duniani katika nchi zilizoendelea. Sio tena eti ameshastafu miaka 60 alafu akashike gongo kuwa witchman. Aka sasa umestafu nini? Si bora ukafia huko huko. Umefahamu eh? Haiwezekani. Mtu akisha kustafu maana yake kilichokuja ni kula raha, apumzike. Sasa hivi amechoka, amefanya kazi muda mwingi, miaka 40 yuko kazini. Sasa anaambiwa pumzika mzee, akae nyumbani. Ikifika wa kuumwa anakwenda hospitali, anapata huduma, chakula chake na pensheni zake zinambeba. Kwa hivyo na sisi hapa tuko katika ajira. Hapa duniani tulipo tupo katika ajira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwajiri mkuu. Hataki ukishakufa ndio kustafu kwako, eh? Hataki ukishakufa uko unakokwenda ukaanze tena subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Huko tena ni mahala pakula neema. Sawa, innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Muona maneno hayo? Wanaingia peponi makazi yao milele, alafu zawadi wanayoipata kubwa zaidi, radhiyallahu anhum, Mungu anakuwa yuko radhi nao, hawakasiriki tena. Waradhu anhu, na hawa waumini wataridhika yale malipo watakayoyakuta, watasema hapa hapakuwa rongorongo. Unajua, wakati mwingine tunakwenda kuposa, unaweza ukamdanganya mtoto wa mtu ukataka kukubali, ukamwambia hapa nilipo mimi nafanya kazi Ikulu. Shamfuma mtoto wa mtu, unaambia mimi nafanya kazi Ikulu. Kweli kweli nafanya kazi Ikulu mimi. Huwezi kuingia pale getini kabla sijakuuliza mimi unakwenda wapi. Umefahamu? Halafu ninamshukuru Mungu mpaka sasa hivi nina gari 5, daladala 3, barabara kubwa zote za Unguja Bububu na daladala. Umefahamu bwana? Mwera nina moja na moja inakwenda Fuoni. Alhamdulillah, kile cha kutembelea ninacho. Unampiga kamba za uongo, sio? Ushamuona mtoto mambo kakamilisha, unafanya maskhara wewe. Sasa harusi inafanyika, mtoto anasema uko kama sikuolewa na yule najirusha michenzani. We mtoto umepata wazimu gani? Anasema yule ndo mume wangu. Nyie hata kama mtamtafuta nani, ushamwambia una gari 5, una nyumba tunguu, unamalizia kutia taizi. Umefahamu eh? Ushamtia wazimu. Sasa mtoto wa watu unapokuja kumuoa, harusi siku ya kupelekwa bibi harusi, anaona gari inapinda meli 5. Huku tunakwenda wapi? Tunafikia kwanza kwa mama mdogo kwa Rara. Ebo. Sasa hata kama ndio kashaolewa, ndio ataridhika kapata mume, lakini hatoridhika ile ya kusema huyu kanifanyia ulaghai huyu. Siku zinakwenda kule nyumbani kwetu tutahamia lini? Ile nyumba ile kule bwana, manake siku zinakwenda eh? Atabidi anabaki na yule mume, lakini si kwa maana kuridhika. Lakini sisi tukipelekwa peponi, Mungu atakuwa radhi na sisi, na sisi wenyewe hatutakaa kwa kusononeka, tutakaa kwa kuridhika. Ama hii ndiyo ile pepo Mwenyezi Mungu alikuwa anatuahidi. Ametuambia mala ainun ra'at wala udhunun Sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Mungu atakwenda kutuonyesha mpaka turidhike. Umefahamu eh? Ni hivyo inshallah. Hiyo ni Suratul Furqan. Kwa hivyo anatuambia hapa waqudhiya al-amru, hapo patatolewa maamuzi ya Allah. Qudhiya al-amru, patatolewa maamuzi ya Allah jalla jalalu. Wa ila Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, turjaul umur, mambo yote yatarejeshwa kwake. Kila mmoja ajiulize, narudi vipi? Ai intaha amrul khalaiqi, hapo yatamaliza mambo ya viumbe. Bilfasli bainahum, kwa kutoa upambanuzi na kutoa hukumu baina yao. Bilfasli, kwa kutoa ule upambanuzi na hukumu baina yao. Imekuja katika surati Shura, wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabia, kama hivi Muhammad tumefunua kwako kisomo cha Qur'ani, kisomo ambacho kimeteremshwa kwa lugha bora na fasaha, lugha ya Kiarabu. Litundhira ummal qura, tumekuteremshia kwanza uwahofishe watu wa mama wa miji yote. Ummal qura, uwahofishe kwanza watu wa mama wa miji yote, watu wa Maka. Maka ndio ummul qura, ndio mama. Hata ukisikia Marekani, China, India, wapi, kijiji mama ni Maka. Litundhira ummal qura, kwanza uwahofishe watu wa Maka, wa man haulaha, uwahofishe na watu wa Marekani, uwahofishe na watu wa China, uwahofishe na watu wa Zanzibar, wa man haulaha, na watu walio pembekezoni mwa mji huu ambao ni ummal qura. Watundhira yaumal jam'i, uwahofishe watu siku ya mkutano mkuu. Yaumal jam'i, Mungu amesema watundhira, uwahofishe watu yaumal jam'i, kuna siku ya mkutano mkuu, siku ya mkusanyiko mkubwa haujapatapo kutokea katika dunia. Watundhira ummal qura yaumal jam'i, watundhira yaumal jam'i, uwahofishe watu siku ya mkusanyiko mkubwa, la raiba fihi, mkusanyiko ambao hauna shaka mkusanyiko huo. Katika mkusanyiko huo maamuzi yatakuwa mawili, fariqun fil jannati, kundi moja litakwenda peponi. Ya Rabbi ya Allah, nasi tunatarajia kuwa miongoni mwao. Fariqun fil jannati, kundi moja linakwenda ndani ya pepo za Allah jalla waala. Wa fariqun fis sair, na kundi jengine linakwenda motoni. Naudhu billahi min dhalika. Mungu ameteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammad awahofishe watu wa Maka, awahofishe watu wa Tanzania, awahofishe watu wa India. Akuhofishe wewe, anihofishe mimi, atuhofishe na nini? Yaumal jam'i, ile siku ya mkutano mkuu, la raiba fihi, mkutano ambao kuwepo kwake hakuna shaka Wala hakutatokea matatizo ya umeme, wala hapatakosekana mabomba, wala hapatakosekana viti vya kukaa wajumbe walioitwa katika mkutano huo. Kwa hivyo hauahirishwi, ndio maana la raiba fihi, kuwepo kwa mkutano huo hakuna shaka.
Tuko pamoja? Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi moja linakwenda peponi, kundi moja linakwenda motoni. Wa ila Allahi wahdahu, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, marji'u nnasi jamia, sote tutarudi kwake Allah tabaraka wa taala. Awe mfalme atarudi kwa Allah, awe mkuu wa majeshi atarudi kwa Allah, awe mkubwa wa usalama atarudi kwa Allah, awe mkemia atarudi kwa Allah, awe mkubwa wa polisi atarudi kwa Allah, awe mfanyabiashara mkubwa atarudi kwa Allah, awe mtu mwenye mali nyingi atarudi kwa Allah, fukara, mweupe, mzungu, vyovyote atakavyokuwa, ila Allahi marjiukum, kwa Mwenyezi Mungu mtarudi. Kwa hivyo kila mmoja aangalie mnarudi vipi kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Na tukifika katika uwanja huo litatolewa tangazo. Tangazo hilo watu wote watalisikia kwa ufasaha. Allah atasema falyauma, leo ndiyo ile yaumal jam'i, falyauma, leo tujizauna, mtalipwa. Falyauma tujizauna, falyauma la tudhlamu nafsun shay'a wala tujizauna illa ma kuntum ta'malun. Falyauma, leo, la tudhlamu nafsun shay'a, hakuna mtu atakayedhulumiwa. Wala tujizauna, hakuna malipo ya kubambikiwa, eh? Hakuna malipo ya kubambikiwa mpaka we mwenyewe ukayahakiki. Hubambikiwi malipo, utayahakiki mwenyewe na utafika mahala uridhike, utasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kila jambo limo. Alafu anasema Mwenyezi Mungu, wawajadu ma amilu hadhira, watayakuta yote walioyafanya yamo ndani ya mafaili yao. Wala yadhlimu rabbuka, sio siku ya dhulma kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Angalia wewe mwenyewe, usende ukalalamika, ndugu yangu katika imani. Safari nzito, safari inataka maandalizi. Watazawadu, tunakwenda pamoja, eh? Sal bani Israila, Muhammadi waulize Mayahudi, waulize Manaswara, kam atainahum min ayatin bayina, tuliwapa dalili ngapi ngapi, tuliwapa miujiza mingapi. Isa tumempa miujiza mingi, Musa tumempa miujiza mingi. Waman yubaddilu ni'mata Allahi, na mtu yoyote atakayebadilisha neema za Mwenyezi Mungu, min ba'di ma jaatuhu, baada ya neema hizo kumjilia, fa inna Allaha shadidul iqabi. Kwa hivyo musishangae Mayahudi adhabu zilizowafika wazazi wenu kwa kugeuzwa maguruwe, kwa kugeuzwa makima. Mungu aliwapelekea neema mbalimbali, aliwapelekea kheri mbalimbali kupitia miujiza mbalimbali, wakakufuru neema. Na ukikufuru neema lazima uadhibiwe. Ukikufuru neema lazima uadhibiwe. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayina, ay sal ya Muhammad bani Israila tawbihan lahum, Kwa kuwatahayarisha, watakrian, na kuwasuta. Kamshahadu maa Musa, wameshuhudia mambo mangapi mangapi pamoja na Musa, min mujizatin bahiratin, katika miujiza yenye kuhemeza, huyo nyoka, mkono, wamesikia sauti ya Mungu, wamekula vyakula kutoka peponi, manna na salwa, wamefunikwa katika tihi na mawingu, jua lisiwadhuru, neema mbalimbali, neema mbalimbali. Wa hujajin qati'atin, vile vile tuliwapa hoja zenye kukata kila aina ya ubishi, tadullu, hoja ambazo zilikuwa zikifahamisha ala sidiqihi, kwamba Mtume Musa ni mtume wa kweli na wa haki. Wa maa dhalika, pamoja na dalili zote hizo, wa maa dhalika, pamoja na dalili zote hizo, kafaru, bado walimkataa Mtume Musa kumtambua, na bado waliikataa Taurati kuukubali kuwa ndiyo muongozo wao. Walam yuuminu, ikawa hawakuamini. Na Mungu anasema waman yubaddil ni'matallahi, yoyote atakayebadilisha neema za Mwenyezi Mungu. Mungu kakupa, badala ya kumshukuru ukawa unakufuru, kinachofata nini? Min ba'di ma jaatuhum, ndiyo baada ya kuwajilia neema hizo, fa inna Allaha shadidul iqabi, Mungu atawatesa tu. Ndio leo tunasema bahari haina samaki, ndio leo tunasema bonde la Cheju mboni halizalishi mpunga kama zamani. Ndio leo tunaulizana muembe mmoja kuna mizao mitano, kuna nyingine zinaiva, nyingine ndo zinaingia kuweka kikoka, nyingine ndo kwanza madoka, nyingine ndo za maua. Unashangaa mwembe huu tuseme wa msimu gani? Huko kabla ilikuwa inazaa embe mara mbili, ima itazaa za mwaka au za demani. Sasa hivi mwaka mzima muembe unazaa tu, hajulikani mama nani, dada nani, mtoto nani. Hii yote hii si kwa sababu zinatakiwa ziwe embe nyingi, zinakuwa hazijulikani tuchume zipi. Shafahamu? Waman yatabaddal ni'mata Allah, atakayebadilisha neema za Mwenyezi Mungu aelewe Mwenyezi Tabaraka wa Taala hamuachi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahari. Kwa nini? Bima kasabati aidi nnas, watu wamefanya sio, Mungu ameamua kubadilisha mazingira, adabu hiyo. Lakini bahati mbaya hatutaki kurudi kwa Mungu tukamwambia Mungu tumekosea, bali tunakwenda kwa wataalamu wa kilimo, wanatuambia tubadilishe mbegu, tutoe zile za asili zetu, tupande minazi inayozaa kwa mwaka mmoja alafu inakufa. Yaani wewe mpaka unafika miaka 60 ulime tena mnazi tu. Wazee wetu walikuwa minazi wakipanda, akisha kupanda minazi yake 200 300, ikisha kuota alhamdulillah, mpaka tunarithisie wajukuu. Lakini mnazi unaopanda leo, mbegu ya leo, wewe mwenyewe hujafika miaka 10 toka upande ule mnazi ushachonga, hauzai tena. Na ukizaa mapele matupu, nao sijui ipigwe sindano, hata hatujajua mpaka leo hivi. Umefahamu bwana? Hey. Kwa hivyo zile mbegu ambazo zinazoletwa ndio mbovu zaidi. Bora zile walizokuwa wakipanda wazee wetu bila ya kutia chochote, na watu walikuwa wanavuna mpunga wa mwaka huu unafika wa mwakani huu tena unakuja kutolewa, akipelekewa mama mdogo, ikipikwa mikate na kadhalika, unatiwa mpya, na wala shamba yenyewe haifiki hapa na kibonde mzungu alima hapa mpaka hapo.
Wanavuna mashangazi, wanavuna mamama wadogo, wanavuna maifi hapo, na bado mpunga umo. Lakini tulipokuja wenye roho mbaya tukabadilisha neema za Allah kwa uchoyo, Mungu akasema subirini nikupeni adabu. Lakini bahati mbaya hatutaki kutambua kwamba sisi tuko katika adabu tukaweza kurejea kwa Allah, bali wenye dunia yao wanatubadilishia mfumo tu na misemo. Umefahamu? Waman yubaddil ni'matallahi, atakayebadilisha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allah, basi aelewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala shadidul iqabi, mateso yake hayasemeki, mateso yake hayawezekani. Anasema Subhana katika suratu Ibrahim, alam tara, kwani Muhammadi hujui? Mungu anakwambia wewe, alam tara, kwani hujui? Ila alladhina, kuwajua wale watu ambao kwamba badalu ni'matallahi kufra, waliozibadilisha neema za Mungu baada ya kuzishukuria wao wakazikufuria. Wa ahallu qaumahum daral bawar, walipofanya hivyo ikawa ni sababu ya kuwaweka watu wao katika nyumba za nakama na mateso, shida, wakaingia katika shida, Jahannam, moto wa Jahannam, yasilaunaha, watauingia kwa kuzikufuru neema. Wa bi'sal qarar, kibaya kabisa cha kuishi mwanadamu ni kwenda kuishi motoni. Lakini wanakwenda huko kwa sababu gani? Badalu ni'matallahi kufra. Tunakwenda pamoja eh? Haya tunayoyasema, sauti zinakauka. Mwenyezi Mungu azifungulie masikio ya nyoyo zetu, tuyafahamu haya, tuyapokee haya na tukayafanyie kazi. Itakuwa hakuna faida yoyote tukakusanyika hapa tukapasuka, kelele zikatoka, lakini tukakaa hapa alafu tukaondoka kama kwamba hakikusemwa kitu. Lazima tubadilike, kila mmoja ajiangalie, kuanzia mwalimu mwenyewe pamoja na wanafunzi wote, twende tukabadilike, tujiangalie wapi na mapungufu. Siku zinahesabika, sawa eh? Yule mshairi anasema wala ardha minad-daraini illa ru'yatil maula. Usiridhike dunia, ridhika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye akiwa yuko radhi na yeye. Sawa eh? Ya Rabbi, tunakwenda. Zuyina lilladhina kafaru, pamepambwa kupambiwa makafiri, alhayatu dunia, uhai wa ulimwengu. Makafiri wanaona wamefika, na wanavyojua hapana mahala pa kwenda kuenjoy, hapana mahala pa kustarehe, hakuna mahala pa kuburudika isipokuwa duniani. Na wametuambukiza na hata sisi waumini, mtu hufika mahala akasema kama sikustarehe duniani nikastarehe wapi we? Hapa ndo mahala pangu pa kustarehe na kuenjoy hivyo. Jamani, hapa sio mahala pa kustarehe, hapa ni mahala pa kuweza kuishi tu. Zuina, pamepambwa, lilladhina kafaru, kupambiwa makafiri, alhayatu dunia, ay zuyinat lahum shahawatu dunia, wamepambiwa makafiri matamanio ya dunia, wanaimuha, na neema za dunia, hata nasul akhira, mpaka wamesahau kabisa kuitafuta akhera. Wa ushribati mahabbatuha, wamenyoshelezwa makafiri mapenzi ya dunia, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, hata tahafatu alaiha wa a'radu an dari alkhuludi, wamezama katika dunia na wao wakapuuza kabisa kuitafuta akhera, namna dunia ilivyowapa sura. Na ndio maana yakitokea maradhi, likitokea tatizo lolote, wanaofadhaika sana katika dunia ni makafiri. Kama hujachunguza chunguza tu. Korona hii imewasumbua sana makafiri, sio nchi za Kiislamu. Waislamu sasa hivi wameingizwa kwa sababu tu wale makafiri ndio wenye uwezo wa kidunia. Washaweka masharti, kama hujavaa barakoa sijui dude gani, hujachoma sindano, huji katika nchi yetu. Na wewe ombaomba utafanyaje? Utachomwa tu misindano. Lakini wallahi wa billahi, wanaopapatika, waliokuwa hawana usingizi, walio na wasiwasi ni wazungu ambao wanaona hapa duniani ndio mahala pao pa kuenjoy na kustarehe. Tabu kubwa wametupatia na sisi, lakini sisi alhamdulillah, walillahi alhamdu, na Mungu atuzidishie imani kwamba atunusuru na haya maradhi, alafu atuondoe hofu, atuondoe hofu. Hofu ikiwa imezidi inakuwa ni maradhi, na hayo ndiyo maradhi waliokuwa nayo watu wasiomtambua Allah, wana maradhi ya hofu, shaka na tabu kweli kweli. Lakini alhamdulillah, kama hivi tunakaa tunasoma sote, hatuna mabarkoa, sote tuko salama, na Mungu atatuhifadhi katika nchi yetu, na Mungu atupe msimamo wa kuwa na imani kwamba lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sisi halitufiki isipokuwa aliamua Mwenyezi Mungu litufike hilo, hata kama tukivaa makopo midomoni. Huwezi kuzuia mipango ya Mungu bwana, eh? Huwezi kuzuia, simama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kufa we nini au kufa mimi tatizo gani? We tatizo la watu wanafikiria sana kufa, kufa utakufa, akili yao yote mtakufa kora. Kwani kufa, mbona wasiwasi na kufa? Wewe unatarajia uishi mpaka lini? Nani kakuletea bima yako wewe kwamba utakaa miaka 20 ijayo? Nani? Unayo bima hiyo? Hakuna. Wasiwasi ya nini kufa? Ukifa basi. Cha msingi wasiwasi, mnakwendaje kwa Allah? Jitahidi kufanya mema, ukiondoka sasa hivi, ukiondoka baadaye, Mungu awe radhi na wewe. Hilo ndo la msingi. Hebu ishi miaka 200, si utaondoka tu? Kama ukufanya ibada unaondokaje? Shafahamu eh? Tusitiwe shaka, tusitiwe wasiwasi, tubaki katika imani. Mungu atatulinda insha Allah. Mungu atatulinda insha Allah, tutakuwa tuko salama insha Allah. Zuyina lilladhina kafaru hayata dunya wayaskharuna minalladhina amanu, na makafiri upumbavu wao wanawafanyia shere na istihizai wale walioamini. Wa hum maa dhalika, hao makafiri pamoja na kuipenda dunia tahafatu taha yahzauna wayaskharuna bilmuminina, wanawafanyia istihizai na shere. Yarmunahum, wanawarembea waumini biqillati laqili, kwamba Waislamu hawana akili, hawajasoma. Biqillati laqili litarkihimu dunia, wao dunia hawaitaki. Wa iqbalihim ala alakhira, wameelekea sana akhira. Kaqaulihi taala innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, wale waovu wanawacheka waumini eh?
Wa idha marru bihim yataghamazun. Watu wa ubwabwa hao, watu wa ubwabwa hao, yataghamazun. Wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu, wa idha raauhum qalu inna haulai, wamepotea kweli, hawana maelekeo, yani wanatuona wajinga kabisa. Chukua kisa cha wale watoto wawili wa mzee mmoja, alikuwa mwema, alipokufa wakarithi mali kutoka kwa mzazi wao. Mmoja mali zake akamkopesha Mwenyezi Mungu, mmoja mali zake akanunua mashamba, akaimarisha uchumi, akawa na neema kubwa sana. Mungu akatupigia mfano akatwambia, wadhiribu lahum mathala laini ja'alna li ahadihima jannataini, mmoja akawa na mashamba mawili, min a'nabin, ya mizabibu, wa hafafnahuma binakhlin, pembekezoni tukazungusha kwa mitende, wajaalna bainahuma zara, kati ya mtende ile mizabibu tukamjalia akawa na mazao mengine. Shamba limekamilika kweli kweli. Kiltal jannataini, mashamba yote mawili, atati ukulaha, yanazaa vizuri sana. Walam tudhlim minhu shay'a, hakuna mmea uliokuwa haukamilishi uzazi wake. Mungu akisifu hivyo usiwe na shaka tena, eh? Basi aya zikaendelea mpaka akafika mahala anamwambia yule, wakana lahu thamarun, akawa na matunda, neema nazo nyingi. Faqala lisahibihi, akamwambia yule ndugu yake aliyotoa kumkopesha Allah, wa huwa yuhawiruhu, akimfanyia kejeli na istihzai na shere, ana aktharu minka mala, meniona we akili huna, mimi sasa tajiri kuliko wewe, wa aazu nafara, Zanzibar nzima inanijua. Hata ukishuka bandarini ukasema tunamtaka yule mzee Pandu, wananijua mimi niko wapi ninapatikana. Nini wewe unajifanya mcha Mungu, huna akili mmoja? Ushafahamu? Bwana mkubwa huyu kwa mali zilivyokuwa zimemzidi akasema, wama adhunnu saata qaimatan, mimi siamini kabisa uko ulikopotezea mali zako wewe kwamba eti kuna kiama, sijui utakuja kulipwa. Mie siamini kiama, eh? Atiyatun, mimi siamini. Lakini haya nikufurahishe ndugu yangu, wala in ruditu, hata kama mimi nitarejeshwa huko kwa Mungu, la utayanna mala, ndio wa walada, huko nitapewa tena kuliko hivi, kwa sababu penye fungu si ndio mnasema pana kwenda nyongeza, wewe utabaki tiro na mimi kama hicho kiama kipo, lakini siamini. Lakini kikiwepo watu wa kupewa ndio sisi wenye akili. Umefahamu? Yule bwana akamwambia, sawa bwana mkubwa, lakini nataka nikwambie. Faqala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, akasema ndugu yake kumjibu, akafarta billadhi khalaqaka, unafika mahala unamkufuru mpaka aliyekuumba. Khalaqaka min turabin, amekutoa mbali hivyo, ulikuwa madongo wewe. Thumma min nutfatin, ukafika kituo kimoja ukawa majimaji wewe, tone la manii. Thumma sawaka rajula, leo kakufikisha umekuwa mtu kamili, unakuwa mtovu wa adabu kiasi hicho. Aya, pana kisa kirefu pale, nilikuwa nataka niwasomee huyu mwenye mali anavyotuona sie tusio na mali kuwa ni watu wajinga. Ile tukakaa humu kudurusishana tukasoma, kuna akhera jamani. Kuna watu wanatuona hao wapumbavu, hawana kazi hawa, ushafahamu eh? Kabisa kabisa wanaamini hivyo, sisi hatuna kazi, wapumbavu tu.
Wanaamini hivyo, lakini wallahi thumma wallahi, katika zile aya tulizozisoma zile alizotuambia innal ladhina ajramu, siku ya kiyama Mungu anasema falyauma minal ladhina falyauma alladhina minal kufari yadhhakuna. Leo mambo yatabadilika. Leo waumini sasa ndio watakaowacheka nani? Makafiri, ala al-araik, wakiwa katika makochi, yandhuruna, wanaangalia, wamekusanya mahurulaini wao wakiwa peponi, alafu na wao wanauliza kwa kejeli, hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, kwani imetosha adhabu? Hata haijatosha. Unajua kuna watu wengine wabaya, haya yanayotokea duniani, basi wakisikia wenzi wao wamepata faraja, wanasema ilikuwa hata bado. Umefahamu? Ni kafiri hiyo, eti ana jina la Kiislamu huyo, anashangilia Muislamu mwenzie kupata mateso. Bora Mungu alipochukua maamuzi ya mwenyewe kutia watu peponi na motoni, lakini watu wajinga kama hao mimi ningewasokomeza motoni mapema kabisa, wallahi lazim. Haki ya Mungu, unashangilia matatizo ya Muislamu mwenzio. We mtu gani wewe? We una dini gani wewe? Msikitini unafuata nini wewe? We usidanganywe na jina lako, wewe ulikuwa unastahiki hasa. Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu riziki kashika mwenyewe bwana. Watu kama hao mimi ningekuwa nishapewa jukumu hilo, hakuna kupata kula hao. Lakini Mungu anawapa tu. Mfahamu bwana? Watu kama hao hata siku za kuishi mengi wapunguzia tu. Wanafanya kazi gani hao? Wewe ndugu yako mwenzio kapata matatizo, Mungu kaleta faraja, wewe unaingia kati unasema bado. Subhanallah. Wewe mtu gani wewe? Wewe bora uondoke mapema duniani, huna faida ya kuishi. Tayib, tumalizie darasa letu. Zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, wamepambiwa ulimwengu, wako tayari kufanya lolote kwa ajili ya dunia yao. Wayaskharuna minalladhina amanu, na wale walioamini wanaona wajinga na kuwafanyia shere. Walladhina taqau, lakini wale wenye kushikamana na twaa ya Mwenyezi Mungu, wale wenye kwenda madarasani, wale wenye kwenda kusoma, wale wenye kufanyia kazi wanayosoma, fauqahum yaumal qiyama, siku ya kiyama ndio watakuwa mabwana. Wale wanaochekwa leo wale, siku ya kiyama wao ndio watakuwa mabwana. Hapa duniani ni mabwana, lakini hapa ubwana wao haujadhihiri, kwa sababu hata ukipapatua hapa duniani kuwa shehe, lakini unaweza wakatajwa watu wote mpaka wasanii, alafu na viongozi wa dini, ebo mpaka wasanii basi. Umefahamu? Subhanallah. Haya, twende hivyo hivyo, ndo dunia. Lakini Mungu anatuambia walladhina taqau fawqahum yaumal qiyama, Siku ya kiyama insha Allah utadhihiri utukufu wetu. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu ifahamike anawaruzuku anaowataka kuwaruzuku bila ya hisabu. Anaweza akapewa riziki mtu hata kama ana imani. Anaweza akakoseshwa riziki mtu hata kama akafikia katika kiwango cha juu katika twaa, akawa maisha yake hivyo hivyo, bofulo lililokuwa halina siagi wala halina jamu, haijui hata hiyo jamu. Ukamwambia kuna kitu kinaitwa jamu, jamu, umefahamu? Lakini mdomo wake kila wakati subhanallah walhamdulillah, tahajjudi hazimpiti, witiri hazimpiti, dhikri hazimpiti. Lakini ukimweleza habari ya jamu anakwambia kitu hicho mpaka lipofika hapa sikijui mie, wala sio adhabu hiyo. Yarzuqu man yashau bighairi hisabi. Mwenyezi Mungu wallahu yarzuqu awliyaahu rizqan wasi'an raghada la fanaa lahu wala inqitaa.
Kama ikiwa riziki yenyewe ya akhira ni riziki ya wasaa, riziki ya nafasi watakayopewa waumini, riziki ambayo haina mwisho, kama alivyosema katika Suratu Ghafir, yadkhuluna aljannata, watu wema wataingia peponi, yurzakuna fiha, wataruzukiwa ndani ya pepo, bighairi hisabin, bila ya hisabu yoyote. Ay yurzaku fi dunya au yarzuku fi dunya man shaa min khalqihi wa yuwassi'u ala man shaa mu'minan kana au kafira barran au fajira ala hasabi lhikma, kulingana na hikma ya Mwenyezi Mungu wal mashia, duna an yakuna lahu muhasabun, bila wa kuwepo wa kumhasibu Mwenyezi Mungu na kumpatiliza subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma wa atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar birahmatika ya azizu ya ghaffar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.